Tu nilikuwa jikuna kila wakati, lakini Bwana Tetemeko alivyoniambia, "Baba, utapona, mimi nitakuombea mpaka nihakikishe kwamba utakuwa katika mwili wako utarudi katika hali nzuri."
Ndio. Ndio.
Kwa kweli mimi namshukuru mchungaji wetu na watu wote siku ile alipokuwa ananiombea walikuwepo, na leo naona bado wapo. Na washukuru kwa kweli misa aliyoifanya mpaka mimi nikaombewa, nikashukuru mpaka leo kupata mambo haya ya kuwa na afya njema. Sikuwa hivi, nilikuwa nahangaika sana.
Chapia Yesu makofi jamani. Chapa Yesu, chapa makofi kwa Yesu, chapa makofi, chapa chapa chapa.
Kwa kweli namshukuru sana. Alafu vile vile akawa ameniombea kwenye shirika langu ambalo ninalo, nimepewa na serikali miaka 10.
Ndio.
Liko hapa hapa, lakini akaliombea kwamba babu utapata. Sasa mianya imeanza kufunguka, nimepewa na serikali.
Ndio.
Kwenye ubalozi nimekwenda, kuna balozi kama tatu nimeshapata, na serikali kuu nimepata moja. Sasa ina maana na
Chapa makofi. Chapie Yesu makofi, wewe acha wivu. Chapa makofi. Ndio.
kwa kweli mimi namshukuru sana Tetemeko. Mungu ampe afya njema, atufundishe neno la Mungu tushike, ili atuongoze.
Amen.
Mungu kamchague ili sisi tuwe naye kila wakati. Mimi naishia hapo kwamba Mungu ambariki, awe na afya njema na familia yake.
Jamani, mmeelewa ushuhuda huu? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi na shuhuda mbili. Moja ni ya watoto wangu na nyingine ni ya nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Watoto wangu hawa likizo ya mwezi wa tatu nilienda kuchukua matokeo yao ya shule. Huyu akawa ni mtu wa pili, huyu akawa ni mtu wa 16. Nilipoenda mwezi wa sita kwenda kupata matokeo, huyu nikamkuta kama mtu wa 16, huyu kawa ni mtu wa 16, wote wakawa wanalingana.
Eh.
Ila mwalimu akaniambia, "Mama Rejma, ni la kuomba.
Ndio.
Naomba uombe sana kwa sababu Muli katoka kwenye nafasi ya pili kawa ni mtu wa 16. Na mimi pia nitakusaidia kufunga na ukazana na maombi na wewe mwenyewe uombi." Nikamwambia mwalimu sawa, nitamuombea mwanangu.
Ndio.
Leo asubuhi nikaja nikaonana na baba ya mtu mmoja mmoja, akawaombea wanangu, akanambia mwanangu huyu atarudi kwenye nafasi yake ya kwanza na huyu hapa atashuka atapata nafasi na yeye kama sio ya kwanza ni ya pili.
Ndio.
Nikaambia baba amina. Wanangu wamefanya mtihani Jumatatu ya kufunga shule. Jana ambao wamefunga shule, nikawa natamani mwalimu anitumie ile ripoti haraka haraka ili nijue matokeo ya watoto wangu, kwa sababu nishaonana na baba, kwa hiyo nina imani wanangu watakuwa wamefanyaje, wamepanda kiwango.
Ndio.
Nilipokuja kwa leo asubuhi, mwalimu akasema mfike asubuhi saa 2 mchukue ripoti za watoto wenu. Leo mimi nikafika pale asubuhi saa 2.
Ndio.
Walimu wakaniuliza, "Mama Rejma, alikuwa na watoto wako umewafanyaje?" Nikaambia nimesimama na maombi.
Ndio. Chapa makofi. Chapie Yesu makofi.
Nikaambia mimi nimesimama na maombi kama mlivyoniambia nisimame na maombi na nifunge, nafunga kila Jumatatu na Alhamisi kumwombea watoto wangu.
Ndio.
Akasema Muli safari amerudi kwenye nafasi yake ile ile ya kwanza, Rejma amekuwa ni mtu wa nne darasani.
Ay, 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 ay. Chapa makofi kwa Yesu wewe.
Kwa hiyo jamani, madhabahu haya yanatenda na watoto watu sio tunawaacha nyumbani tu, tunakuja nao ibada siku ya Jumapili. Kwa sababu adui akikushinda wewe mkubwa atakimbilia kwa watoto.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wangu wametendewa, sasa hivi wanaendelea vizuri na darasani wako vizuri. Na kwanza mwanzo walikuwa wakifika nyumbani wanaanza kutetemeka, na hata shuleni pia mwalimu akiwa anafundisha wenyewe wanalia. Mpaka nikaenda kuwaelezea wanazuoni wenzangu, nikamwambia wanangu sijui wamekuwaje, maana napiga alafu kuna kitu kinaniambia piga mpaka uue. Nikishika kuwapiga mpaka majirani wanakuja kuniamulia, wewe usipige watoto kama hivyo, sio vizuri. Kumbe alikuwa ni shetani alitaka niwapige wanangu mpaka niwaue. Nikamwambia mimi niko tayari kwenda hata Segerea, nikakae Segerea, lakini hao bora niwaue au wawili. Kwa sababu gani? Mimi nalipa hela nyingi alafu wenyewe hawaelewi shuleni. Kumbe alikuwa ni shetani, lakini shetani huyo mimi nishamshinda.
Amina, amina, amina. Jamani, mmeelewa ushuhuda? Mmeelewa? Sometimes sio mnawapiga watoto tu, mnawapiga. Muingie kwenye maombi, kuna siri kubwa kwenye maombi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ehe mama.
Ushuhuda wa pili, mimi nyumbani kwangu kulikuwa na mende weupe na wekundu. Yaani toka nimezaliwa sijawahi kuwaona hao mende.
Ndio.
Nikiwasha friji, friji ile linaganda, lakini mende bado wanatembea kwenye friji. Nikisaga juisi wanajaa kwenye juisi kwenye friji. Nikiweka maji kwenye mpaka nikaamua sasa bora lile friji nilizime, nisisage juisi wala nisiweke maji, bora liwe kama kabati la nguo.
Eh.
Lakini nikasema hapana. Maji ya damu ya Yesu yale siku yaliyokuwa yametolewa, mimi nilichukua chupa moja.
Amen.
Nikaenda nikachukua ile maji nikaweka kwenye kibakuli nikaweka ndani ya friji. Mengine nikawa namwaga ndani usiku. Ni nyumba ya watu lakini namwaga namwaga namwaga.
Wale mende sikujua walipoelekea, kwa sababu nilipiga rungu karibia 4, natoa vyombo nje na makabati na friji yote natoa nje, napiga ile dawa, lakini walikuwa hawasikii. Lakini mende wale wameondoka kwa maji ya damu ya Yesu tu.
Chapa makofi wewe. Chapa makofi. Hakuna ufunuo unaotoka mahali hapa usilete majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ufunuo unaotoka mahali hapa ambao haujabeba majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Mende hao yani kwa ni wanang'ata usiku mkilala hivi, mmechomeka neti, lakini wale mende wanaingia wanawang'ata. Mimi mpaka ndugu zangu wakawa hawaamini. Siku hiyo dadangu kaambia njoo ulale kwangu utaona. Akaja akalala ndani kwangu, akasema he mama Reji, kumbe unasemaga ukweli. Nikamwambia mimi nasema ukweli, mende wa ndani kwangu wanang'ata. Yaani ukilala wanaingia ndani ya neti na wanaking'ata, utasema mtu kakufinya. Ukiamka unamkuta ni mende na ni wekundu na weupe tu. So wakubwa ni vidogo vidogo vingi. Sasa jamani, shetani yupo. Na mimi kwangu toka nimeanza kuja kwenye maombi, kwanza wengi wananijua sasa hivi nimebadilika jamani. Maana mimi kila mtumishi pepo alilokuwa analisema lazima mimi niwe hapa mbele. Kabla hajamaliza mimi nishaanguka niko hapa mbele. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na nashukuru madhabahu ya mahali hapa inanitendea mambo mengi sana.
Amen.
Inanitendea mambo ni mengi mengi sana.
Amen.
Sina cha kusema ila namshukuru Baba na watumishi wa hapa wote.
Amina.
Ila shukrani ya watoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Glory Patrick Siwale, ni muumini wa madhabahu hii ya baba yetu Tetemeko. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Siku ile ya sherehe ya kutimiza mwaka mmoja tulisherehekea vizuri na tukamaliza salama kabisa. Basi baada ya kumaliza ile shughuli nikarudi nyumbani usiku wa saa 3, baba wa huyu mtoto ambaye ni kaka yangu mimi tunatoka tumbo moja akanipigia simu.
Ndio.
Akaniambia, dada, kesho una ratiba gani? Maana tunakujua wewe ni mama Tetemeko huko, utuliagi nyumbani. Una ratiba gani siku ya kesho? Nikamwambia kesho ikifika majira ya saa 8 nitakuwa mazoezini kwenye mazoezi ya praise.
Ndio.
Ila tangu asubuhi mpaka masaa hayo ndio nitakuwa naondoka. Asubuhi nipo tu, siendi kokote. Basi baada ya hapo akasema basi kesho wifi yako atakuja, kwa sababu wifi yako atakuwa anaenda kliniki, naomba ubaki na mtoto huyo. Akasema sawa, hamna shida, kesho nipo, kwa sababu kliniki ni wanawai, nadhani atakuwa amerudi hayo masaa ili niweze kwenda kwenye mazoezi.
Ndio.
Basi baada ya hapo kweli kumekucha, asubuhi mama huyu mtoto akaja, hodi, karibu, tukasalimiana, akaniachia mtoto akaendelea kwenye majukumu yake ya kliniki. Mimi nikawa na mtoto nimelala naye asubuhi, maana alidamka sana, anakaa hapo Dunda. Baada ya hapo alivyoniachia huyu mtoto nikamlaza, tukalala naye muda kidogo, nikaamka nikakoroga uji kidogo, naye mtoto akaamka, uji ukawa umepoa kwenye sahani.
Ndio.
Baada ya uji kupoa, nikamchukua mtoto nikaanza kumnywesha uji. Nikamnywesha kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu, mtoto akawa anakataa kula. Nikatumia mfumo wa kumkaba, tunavyokabaga watoto. Kina mama nadhani mnajua, si ndio eh? Mtoto akizingua tunamkaba ili uji uende tumboni. Basi nikatumia huo mfumo, nikampiga pafu la kwanza, pafu la pili, pafu la tatu, mtoto alizima moja kwa moja, alifariki. Mtoto alizima kabisa, mawasiliano hakuna, hapumui, aemi, afanyi nini. Nikiwa namnywesha uji, nikiwa nimevaa kanga moja hivyo hivyo nilivyo, nikaanza kupiga kelele sasa majirani waje wanisaidie. Lakini wanapokuja kunisaidia sikuweza kumpa jirani yangu hata mmoja mtoto.
Ndio.
Niko na maombi, niliita kama mara tatu, majirani nakufa, majirani nimeua, majirani nimeua. Ni akili yangu haikuwa sawa, nilikuwa kama chizi.
Ndio.
Si niliondoka nyumbani basi kufunga milango, majirani wakawa wananifuata kwa nyuma. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu wa madhabahu ya Tetemeko, naomba unisaidie mimi, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Yaani akili imeniruka. Nadhani mnajua machizi huko barabarani wanapokuwa. Ninamshukuru Mungu, pale mtaani kwetu kuna sehemu kunaitwa Kona. Pale Kona kuna dispensary, nikakimbia na mtoto, nilikuwa na kanga moja, sijavaa chochote ndani.
Ndio.
Kimbia kimbia, majirani wakawa wananiletea nguo mpaka pale hospitali. Fika hospitali nikamwambia dokta, huyu mtoto nimempa uji tu, sijampa kitu chochote. Lakini wakati naongea na dokta akasema mlete huyo mtoto. Nikamwambia mtoto huyu hapa. Tukamlaza kitandani. Dokta akaanza kumnyoosha nyoosha na kumpiga piga kama ni marehemu kabisa. Nilichokifanya mimi, dokta akaniambia mama toka nje. Nikamwambia hapana, huyu mtoto akifa na mimi nakufa.
Nitajibu nini kwa wazazi wake? Mtoto nimeachiwa akiwa salama. Dokta, mimi siondoki humu ndani, naomba tu tushughulike wote, utakavyofanya niwe naona. Lakini wakati huo naendelea na maombi, nikaomba kwa jina la Yesu mara 100. Nikamtaja Baba Tetemeko mara 100. Ile mara 100 mtoto akatundikiwa dripu akafanya akafumbua macho.
Chapa makofi wewe. Chapa makofi.
Najua leo baba yangu Tetemeko hayupo katika hii madhabahu. Kwa kweli Tetemeko jamani, tumuogope. Wale wanaomchezea kama kumtongoza, kumfanya nini, kumharibia miujiza yake. Ninalia katika madhabahu hii nikiiona picha yake tu, na nikimuona baba yangu mdogo katibu, katibu mguse huyu mtoto. Nimemuiba kwa mama yake tena. Mtoto huyu alikuwa ananifarakanisha na hii madhabahu. Nilikuwa mimi naenda jela. Baba, naomba umbariki huyu mtoto. Nashukuru madhabahu. Nashukuru madhabahu jamani, tusiwadharau watumishi, wameitwa na Mungu kweli. Wameitwa na Mungu jamani. Haleluya. Mimi sina jingine, namshukuru Mungu, sina fedha wala dhahabu, lakini kuja kushukuru tu inatosha. Asante kwa ushuhuda huu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Zena Mgodoi, natoka Dodoma.
Ndio.
Mimi nilikuwa naumwa sana, nimeugua mwaka mmoja wote mzima.
Ndio.
Mwezi uliopita mdogo wangu akasema, dada njoo huku kuna uponyaji. Maana nilikuwa nimeparalaizi kama mkono mmoja huku na miguu mpaka chini.
Ndio.
Alafu ulipofika mwezi wa 8 nikavimba mwili wote na rangi ya mwili ikabadilika ikawa njano ule ambao huwezi wewe kuangalia, ukawa unang'aa.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimevimba kama mimi nikawa usoni kama ni mdoli fulani hivi.
Ndio.
Mdogo wangu akasema, dada njoo huku kuna uponyaji. Nikaja, nilipokuja nimevimba hata kuniangalia alikuwa anaogopa. Nilipofika nyumbani kwake nikasema, mdogo wangu nina kiu ya maji.
Ndio.
Alikuwa na vifaa vya upako vya hapa, akasema ngoja nikupe maji nitengenezee upako.
Ndio.
Akaniwekea upako kwenye maji ya kunywa, nikawa natumia na kunywa siku hiyo niliyofikia.
Ndio.
Akachukua kibeseni kidogo akaniwekea vitu vifaa vya upako.
Ndio.
Akasema nawa usoni, alafu hiyo miguu yako weka juu ya kibeseni, anza kama unarusharusha hivi maji kwenye miguu.
Ndio.
Kama saa moja hivi maji yakabadilika yakawa kama rangi ya kama damu, kama mtu amenawia damu nzito, yakawa maji mekundu. Tulikaa tukishangaa. Nikalala usiku ule, nilipoamka asubuhi saa 12 niliona tumbo limeunguruma sana.
Ndio.
Nikasema mdogo wangu nipe maji niende uwani.
Ndio.
Nilipoenda uwani nikaanza kuharisha mharisho kama yale maji yaliyotoka kwenye miguu kama damu hivi, mtu kanawia damu nzito. Mdogo wangu akasema, dada umeshafunguliwa.
Ndio. Chapie Yesu makofi. Mama, hapo sijaelewa ulivyoweka miguu kwenye beseni,
Beseni cha maji akawa ameweka nani vifaa vya upako kwenye maji.
vifaa vya upako,
Nikaweka miguu, nikazamisha mguu, nikawa na kama nanawa hivi, nimeweka mguu, niweka miguu kama asali moja hivi.
na hapo kwenye mguu hauna kidonda chochote,
Sina kidonda, miguu nilishinda kwenye basi, miguu ilikuwa misafi, nilishinda kwenye basi kutoka Dodoma. Nilikuwa sina uchafu wa aina yote kwenye miguu yangu.
yaani maji yamebadilika kuwa kabisa damu.
Yakawa damu, yani kama rangi ya nani? Kama damu, tukanawia damu.
Jamani,
Alafu rangi yangu ilikuwa imebadilika, yani rangi ya njano, yani huwezi kuniangalia, nikaa nang'aa, uvimbe wote nikaa nang'aa mpaka usoni, unataka kama kupasuka hivi usoni, mpaka kwenye miguu mwisho hapa. Namshukuru Mungu jamani, nimepona. Ni mzima.
chapie Yesu makofi. Chapie Yesu makofi. Chapa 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 chapa. Imagine mtu anaenda kunawa miguu, anatokwa maji yanabadilika kuwa damu.
Ehe, mama.
Mimi nilikuwa nimepangiwa na watu, huyu afikishe hata tarehe 15, huyu ni kaburi tu asubiri shimo huyu. Lakini namshukuru Mungu, nashukuru madhabahu hii jamani, mimi nimepona, nimekuwa mzima.
Chapie Yesu makofi. Nyie mnaodharau vifaa vya maombi, mnaodharau vifaa vya maombi, ushuhuda wa vifaa vya maombi mmeusikia? Kuna nguvu kubwa kwenye vifaa vya maombi. Hakikisha usikose kifaa cha maombi nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na muda utashindwa kufanya kitu chochote, hata kutamka neno utashindwa, lakini ukiwa na kifaa cha maombi, naamini kila kitu kitaenda kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mama.
Mimi nilikuwa nashindwa hata yaani kaenda hata chooni. Yaani kumeenda umechuchumaa, yaani kuamka mpaka ushike chini. Mimi kuanzia hapa nilikuwa sina nguvu kabisa kufanya eti utaamka au utafanya kazi nzito au utabeba kindoo kidogo cha maji. Sasa hivi natwisha ndoo kubwa naamka mimi nakimbia jamani, nilikuwa siwezi.
Yeah.
Namshukuru Mungu jamani.
Chapie Yesu makofi jamani.